Hali ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Julai 11 siku ya Ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Linaanza na habari inayosema usiri wa gubika vikao vya uteuzi wa tiania pressure. Usiri wa gubika vikao vya uteuzi wa tiania pressure. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Na Chadema rasmi ya mkataa Jaji Mwanga kesi ya rasilimali ajibu. Chadema rasmi ya mkataa Jaji Mwanga kesi ya rasilimali ajibu. Lakini kwenye habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi linasema Mbowe na siku 170 za ukimya. Huyo ni Freeman Elkaeli Mbowe na siku 170 za ukimya. Na Biteko Kinyerezi 3 kwa kuingiza megawati 1000 mpya gridi ya taifa. Kinyerezi 3 kuingiza megawati 1000 gridi ya taifa. Lakini jinsi wanawake wanavyolizwa kwa tiba ya PID, hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Habari Leo lenye inaanza na habari inayosema Mtanzania ashinda tuzo ya ubunifu akili unde. Mtanzania ashinda ubunifu akili unde. Lakini gari lililobeba maiti la tumbukia korongoni, wawili wafa. Gari lililobeba maiti la tumbukia korongoni, wawili wafa. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 kwenye gazeti la Habari Leo. Lakini gazeti la Habari Leo habari kubwa ni Biteko ataka kasi ya usambazaji gesi. Biteko ataka kasi ya usambazaji gesi, asifu uboreshaji miundombinu ya umeme. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini bado kuna habari inasema kampeni ya Samia yamaliza mgogoro wa miaka 17. Kampeni ya Samia yamaliza mgogoro wa miaka 17. Lakini DCE NMB kushirikiana kudhibiti kuuza kununua hisa. DCE NMB kushirikiana kidigiti kuuza kununua hisa. Na mpango mifuko ya jamii Afrika ifadhili miundombinu. Huyo ni mpango asema mifuko ya jamii ya Afrika ifadhili miundombinu. Hiyo ni habari kwa ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Uhuru lenyewe linaandika habari inayosema Dr. Mpango asisitiza matumizi sahihi ya fedha za mifuko ya jamii. Huyo ni makamo wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango asisitiza matumizi sahihi ya fedha za mifuko ya jamii. Lakini Rais Samia apaisha ubora maabara ya mkemia mkuu. Rais Samia apaisha ubora maabara ya mkemia mkuu, huku Bundi aendelea kutawala Chadema. Biteko anika siri uwepo wa umeme wa kutosha. Biteko anika siri uwepo wa umeme wa kutosha. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini bado kuna habari inayosema Zeki yaunda kamati ya maadili uchaguzi Zanzibar. Zeki yaunda kamati ya maadili uchaguzi Zanzibar. Lakini gazeti lako la Majira lenyewe linaanza na habari kubwa inasema mpango watoa ushauri kwa mifuko ya hifadhi ya jamii. Lakini mikopo ya 10% ya komboa wajasiriamali manispaa ya Temeke. Mikopo ya 10% ya komboa wajasiriamali manispaa ya Temeke. Lakini bado kuna habari inayosema Chadema ya mkataa jaji kesi ya mgawanyo wa mali. Chadema ya mkataa jaji kesi ya mgawanyo wa mali. Na habari kubwa kwenye gazeti la Majira inasema mafanikio mengine ya Rais Samia yaanikwa. Mafanikio mengine ya Rais Samia yaanikwa ni yaliyopatikana kupitia mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali katika kipindi chake cha miaka 4 uongozi wake nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini mfuko wa kwanza uwekezaji wa dola wazinduliwa nchini. Na Brela yataja siri ya ushindi Sabasaba. Brela yataja siri ya ushindi Sabasaba. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Majira kwenye ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tukiachana gazeti la Majira, tuangazie sasa gazeti lako la Jamvi la Habari. Gazeti lako la Jamvi la Habari linaanza na habari kubwa inasema Lindi yajivunia mchango wa Angels katika maendeleo. Lindi yajivunia mchango wa Angels katika maendeleo. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Jamvi la Habari. Lakini Tanzania ina umeme wa kutosha. Huyo ni Dr. Biteko. Habari kubwa kabisa inasema Tanzania ina umeme wa kutosha, asema ni jitihada za uwekezaji.
Uliofanywa na Rais Samia. Lakini aipongeza TANESCO kwa kuhakikisha wananchi wanapata umeme wa uhakika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari ukurasa wa mbele. Lakini Waziri Aweso atoa uhakika wa maji Dar na Pwani. Waziri Aweso atoa uhakika wa maji Dar na Pwani. Hiyo habari pia inapatikana kwenye gazeti la Jamvi la Habari kwenye ukurasa wa mbele. Lakini Taifa Tanzania gazeti lako Uzalendo Kwanza lenye na habari kubwa inayosema Dr. Mpango ataka mifuko ya jamii itumike kulinda uchumi. Dr. Mpango ataka mifuko ya jamii itumike kulinda uchumi. Hiyo ni habari inapatikana ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini NIDA yatoa huduma kidijiti, namba ya kitambulisho inapatikana siku 4. NIDA yatoa huduma kidigitali, namba ya kitambulisho inapatikana ndani ya siku 4. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania ukurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge lenyewe linaanza na habari inayosema mradi wa kudhibiti saratani East Africa wazinduliwa. Mradi wa kudhibiti saratani East Africa wazinduliwa. Lakini mkemia afunga mitambo ya bilioni 17.8 maabara. Mkemia afunga mitambo ya bilioni 17.8 maabara. Lakini Chadema yataka jaji ajitoe kesi ya mgogoro wa mali. Chadema yataka jaji ajitoe kesi ya mgogoro wa mali. Lakini NMB na DCE wazindua ununuzi mauzo ya hisa kidijitali mikononi. NMB na DCE wazindua ununuzi wa mauzo ya hisa kidijitali mkononi. Lakini Amir nikichaguliwa urais Zanzibar kila mtu atalipwa 500,000. Hizo ni harakati za siasa ya uchaguzi. Huyo ni Amir yasema nikichaguliwa urais Zanzibar kila mtu atalipwa shilingi za Kitanzania 500,000. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga sauti ya wanyonge. Lakini Mwanahabari gazeti lako asubuhi ya leo linaandika PURA yatoa wito wawekezaji kuwekeza sekta nishati safi. Hao ni PURA watoa wito wawekezaji uwekezaji sekta nishati safi. Lakini Wizara ya Elimu yaendelea kutoa mafunzo ya uongozi na bilioni 8.14 za kamilisha jengo la maabara ya mkemia mkuu. Bilioni 8.14 za kamilisha jengo la maabara ya mkemia mkuu. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwanahabari ukurasa wa mbele. Na Kinyerezi 3 kuongeza uzalishaji umeme hadi megawati 1000. Kinyerezi 3 kuongeza uzalishaji umeme hadi megawati 1000. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za ndani. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tuangazie kwa gazeti lako la Uelekeo lenye inaandika Rais Samia aweka rekodi ukusanyaji wa mapato trilioni 106.16 za kusanywa ni kati ya 2021 2022 hadi tarehe 30 2024 25. Lakini uongozi mpya CPCT wakabidhiwa ofisi rasmi. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Uelekeo ukurasa wa mbele. Lakini Taifa Huru gazeti lako linaandika Tanzania ina umeme wa kutosha. Hilo ni gazeti lako la Taifa Huru linaandika Tanzania ina umeme wa kutosha. Lakini mbinu mpya wauza dawa za kulevya kutumia vifungashio vya mbolea yabainika. Mbinu mpya wauza dawa za kulevya kutumia vifungashio vya mbolea yabainika. Lakini bado kuna habari inasema maabara za masoko ya mitaji mwarobaini wa migogoro ya wawekezaji. Hilo ni gazeti lako la Taifa Huru kwenye ukurasa wa mbele. Lakini Tanzania yetu fahari ya Watanzania lenye inaandika Dr. Biteko, Tanzania ina umeme wa kutosha. Lakini Mnyika waliotunga kesi waiondoe, tuendelee na siasa. Na hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Tanzania yetu fahari ya Watanzania ukurasa wa mbele. Na tuangazie sasa kwenye gazeti lako la Nipashe mwanga wa jamii kwa asubuhi ya leo lenye inaandika Nyerere Mwinyi kutunukiwa tuzo ya miaka 30 ya MCT. Lakini hizi ndizo athari za kuongezeka kwa watu duniani. Na mchakato wa kanzidata DNA waandaliwa. Mchakato wa kanzidata DNA waandaliwa. BMH yazindua kliniki matibabu ya hali ya juu. BMH yazindua kliniki matibabu ya hali ya juu. Lakini kesi ya mali za Chadema, Chadema ya mkataa jaji. Kesi ya mali za Chadema, Chadema ya mkataa jaji. Mwongozo wa waandishi wa habari kuripoti uchaguzi mkuu waja. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na kuangazia magazeti kwenye kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye michezo na burudani kwa asubuhi ya leo. Tunaanza na gazeti lako la Uelekeo linaandika Simba Yazionya zinazomwinda Mpanzu. Simba yazionya zinazomwinda Mpanzu. Yanga sasa tunataka kutisha barani Afrika. Lakini Mtanzania au la kikapu kimataifa. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Uelekeo ukurasa wa michezo. Lakini gazeti lako la Mwanahabari inaandika Morrison ajipanga kutua timu ya ligi kuu. Morrison ajipanga kutua timu ya ligi kuu, maana yake timu iliyokuwepo akichezea imeshuka daraja. Na Makata Polisi Tanzania itarudi ligi kuu. Mtibwa Sugar yamvutia kasi Kijiri. Lakini Kipenye ajiunga na Namungo. Ame Ibrahimu njiani kurejea Coastal. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari ukurasa wa michezo. Lakini Wamachinga gazeti lako linaandika Thadeo Lwanga akaribia kutua Tabora. Thadeo Lwanga akaribia kutua Tabora. Ismaili Mgunda atajwa kutua Mbeya City. Lakini Maxime Namungo swala la muda. Maxime na Namungo swala la muda. Azam wanatajwa kumfuatilia Chama. Au ni Azam watajwa kumfuatilia Chama. Lakini gazeti lako la Taifa Tanzania michezo linaandika kumbe Miloud hakuwa na nia kuondoka Yanga. Huyo ni kocha Miloud Hamdi hakuwa na nia ya kuondoka Yanga. Lakini Mpanzu kutimkia Morocco msimu ujao. Mpanzu kutimkia Morocco msimu ujao. Na Ancelotti afungua mwaka mmoja jela. Ancelotti afungwa mwaka mmoja jela. Lakini kwenye burudani, Aunty Ezekiel ameomba radhi hadharani. Hilo ni gazeti lako la Taifa Tanzania baada ya kuitwa BASATA. Sasa aomba radhi hadharani. Lakini Jamvi la Habari gazeti lako linaandika RS Berkane Kaizer Chiefs wa Isakama Simba. RS Berkane Kaizer Chiefs wa Isakama Simba zajiapiza kuvunja benki kuwangoa Ahoua na Mpanzu. Lakini bondia Zungu kuwania ubingwa wa dunia Agosti 23. Na Majira inaandika Mwinjuma Taifa Stars ya chani tunatamba nayo, tupo imara, viwanja vyote vipo tayari. Azam FC wamrejesha Himid Mao nyumbani. Lakini kwenye gazeti lako la Uhuru linaandika kumekucha Yanga na Simba. Chama siku ngumu Yanga. Nyoshi El Saadat kushuhudia da boxing. Lakini kasi ya ujenzi wa uwanja wa Arusha usipime. Twiga Stars Afrika Kusini mzigoni leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za michezo. Lakini Habari Leo gazeti lako linaandika Tanzania ya paa ubora wa viwango FIFA, Shime akunia kichwa Afrika Kusini, Morocco ajivunia Manula Taifa Stars. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa wa michezo. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Mwanaspoti lenyewe linaandika Yanga yatia mkono Simba. Yanga yatia mkono Simba ni dili la kiungo Ikanga Spidi atoa masharti. Lakini Azam wako serious na Ibenge. Azam wako serious na Ibenge. Mukwala wa Sauzi wameweka mzigo. Huyu ni Mukwala asema wa Sauzi wameweka mzigo. Lakini watano tayari Man United. Rodrigo aingia katika orodha ya Arne Slot. Rodrigo aingia katika orodha ya Arne Slot. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye michezo linaandika Twiga Stars kujua hatima yao leo. Twiga Stars kuingia kujua hatima yao leo ya wavaa wa Sauzi kwenye mchezo wa pili fainali ya Afrika kwa wanawake. Lakini Chama anukia Azam. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.